الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naendelea na darasa yetu ya sharhi muqaddimati tafsir, na leo tunaingia katika waman ankara dalalata asma'ihi, na yote ambaye mwenye kupinga dalili ya majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, ala sifatihi, juu ya sifa zake, mimman yadda'i adh-dhahira, katika wale ambao wanadai dhahir, fa qawluhu min jinsi qawli, bas kauli yake itakuwa ni jinsia ya kauli ghulati albatiniya alqaramita, ni ghulat ambao wamechupa mipaka hao albatiniya, ambao wao wanaitakidi hizo za kibatin. Alqaramita anasema kwamba ni firqatu min alghulati shia, kwa sababu hilo ni kundi katika firqa ya kishia. Nashaati bil Iraq, ilianza katika sehemu za Iraq, kwa maana ni kikundi ambacho kilichokuwa kimeanza katika miji ya Iraq huko. Wasasa sultanuhu bil Hijaz, na ikaenea ile pawa yake na nguvu yake katika miji ya Hijaz. Wakana min ahammi aghradhiha talabu almusawa, na ilikuwa lengo lao kuu wao ni kutaka usawa. Lengo lao kuu ni kutaka usawa. Leo kaja na itikadi nyinginezo ambazo walizokuwa konazo, kwa sababu mapote haya ambao walikuwa wamepotea yanakuwa hayana msingi mmoja au kwamba itikadi moja katika itikadi uko potofu, wanakuwa na itikadi nyingi sana katika zile itikadi ambazo zilikuwa potofu. Kwa hiyo hao wanaitwa ghulatul batiniya qaramita, alladhina, wale ambao yaqulun, wanasema la yuqalu huwa wahyi, huwa hayyun, hapasemi kwamba Allah ni hayyun, wala laysa bihayyin, wala hapasemi kwamba yani kwamba sio hai, bali yamfuna anhu annaqidaini, bali wao wanapinga na kukanusha yani yale mambo mawili ambayo yanotengua. Maana yake hatusemi kwamba yuko hai wala kwamba hatusemi kwamba yuko hai wala hatusemi kwamba yani sio hai. Sasa mko wapi nyie? Twendeni tu, maelezo yatafuata. Fa inna ulaika qaramita albatiniya, hao ni kikundi ambacho kinaitwa alqaramita albatiniya. La yunkiruna isman huwa alamun mahdhun, wao hawapingi jina kwamba ni kitambulisho cha moja kwa moja, kalmudmarati, kama vile zile dhamir. Wa inma yunkiruna ma fi asma'ihi alhusna, bali wao wanachopinga kile ambacho kilichokuwemo katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala alhusna, alikuwa mazuri, min sifati alithbat, kutokana na sifa zile za Allah subhanahu wa ta'ala, yani za kuthibitisha. Faman wafaqahum ala maqsudihim, basi yule ambaye atekewafiki wao na kuwakubali wao juu ya makusudio yao, kana ma da'awahu alghuluwu fi dhahir, basi anakuwa pamoja na madai yake anakuwa amefanya ghuluu, maanake inakuwa pamoja na madai yake ya ghuluu fi dhahir, katika dhahir, muwafiqan li ghulati albatiniya. Anasema kana amekuwa ma da'awahu alghuluwu fi dhahir, pamoja na madai yake kuchupa mipaka kidhahir, anakuwa amewafikiana li ghulati albatiniya fi dhalika, anakuwa amewafikiana na wale alghulatu albatiniya katika jambo hilo. Walaysa hadha mawdhu basti dhalika, anasema na hapa sio sehemu ya kunjua hayo. Qala asharih wa huwa Ibn Uthaymeen wal muallif rahimahullahu ta'ala litashabbu'ihi bihadha alilmi, kwa kule kushiba kwake kwa elimu hii, sara la budda an yadhkurahu, imekuwa ndo hakuna budi lazima ataje masala hayo. Inkasama nnasu, anasema wamegawanyika watu fi asma'illahi subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema jana kwamba shekhi amebobea sana katika fani hiyo. Inkasama nnasu fi asma'illahi subhanahu wa ta'ala, wamegawanyika watu katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila aksamin, katika vigawanyo vingi. Faminhum man ja'alaha a'laman mahdha, wako miongoni mwa hao waliojalia kwamba majina ya Allah ni alama tu moja kwa moja, manake mahdha, manake safi, bila yani kuzingatia kwamba maana inajulishwa na vile ambavyo inajulishwa juu yake. La tadullu ala almaana itlaqan, wao wakasema kwamba hayajulishi majina hayo katika maana moja kwa moja. Wa minhum man ja'alaha a'laman wa awsafa, na wako ambao waliokuwa wamejalia hayo majina ya Allah kuwa ni alama na sifa vile vile.
Wa minhum man qal, na miongoni mwa hao wako ambao waliosema la naqulu innahu hayyun, kwamba sisi hatusemi kwamba yeye Allah yuko hai, wala naqulu, wala hatusemi innahu laysa bihayyin, kwamba yeye pia sio, yani kwamba hatusemi kwamba yuko hai wala hatusemi kwamba yani si hai. Fanunkiru hadha wa hadha, tunapinga haya na haya. Wa humul batiniya, na hao ndio wanajulikana kwa sifa al-batiniya. Wayujibuna biqawlihim, na wao hujibu kwa kauli yao, innal hayata wal mauta la yasihu nafyuhuma wa ithbatuhuma, yani anasema uhai na mauti haisihi kukanusha kwake wala kuthibitisha kwake, illa liman huwa qabilu lidhalika, isipokuwa yule ambaye alikabiliana nalo jambo hilo, ndio ambaye yeye anaweza kuthibitisha. Wallahu ta'ala laysa biqabilin lilhayati wala lilmaut, na Allah yeye si mwenye kukabiliana kwamba labda amekabiliana na uhai na umauti. Walihadha la yusafu aljidaru biannahu hayyun wala mayit, na kwa ajili hii ndio anasema hapasifiwi ukuta kwamba huo ukuta uko hai wala kwamba ni mayit. Anasema shekhe, walilijabati ala dhalika naqulu lahum, na kwa ajili ya kujibu juu ya jambo hilo sisi tunasema kuambia wao, inna da'wakum, kwa hakika madai yenu, inna alhayata, kwa hakika uhai, walmauta, na mauti, la yusafu biha, hapasifiwi kwa jambo hilo, illa man kana qabilan laha, isipokuwa yule ambaye alikuwa amekabiliana nalo jambo hilo. Mujarradu da'wa, ni mujarradu da'wa, au urfu, au ni urfu istanatumuha, ambayo nyinyi istanatumuhu, ambayo nyinyi mmefanya nini, mumeitengeneza. Wallahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala wasafa al-asnam, ameyasifu nini masanamu. Ameyasifu vipi? Biannahum amwat, kwamba hayo masanamu ni maiti. Wanafa anhum alhayat, na akakanusha kwa wao alhayata, ule uhai. Faqala, akasema, walladhina yad'un, na wale ambao wanaomba, min duni llahi, kinyume cha Allah. Na yad'un ni maana yake kuomba, lakini baadhi ya maulama wametafsiri kwamba yaabudun, yani wanaabudia, kwa maana wale ambao wanaabudia kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, la yakhluquna shay'a wa hum yukhlaqun, wao hawana uwezo wa kuumba chochote, kwa maana hawajaumba chochote kile. Wa hum yukhlaquna, hali ya kuwa wao wamefanya nini? Wameumbwa. Kwa hiyo kile ambacho unachokiona wewe kinachoabudiwa, kinachoombwa, basi fahamu kwamba kinyume cha Allah hicho ni kitu ambacho kilichokuwa hakijaumba chenyewe chochote, isipokuwa chenyewe kimeumbwa. Amwatun ghairu ahya, Allah anasema vipi? Amwatun ghairu ahyai ni nini? Ni maiti, sio nini? Sio waliokuwa hai, kwa maana ni wafu na sio kwamba vitu ambavyo vilikuwa hai, kama ambavyo Allah alivyoeleza hayo katika sura An-Nahl aya nambari 20 mpaka 21. Wa hum yaabuduna shajaran, na wao wanaabudia miti, wa hajaran, na mawe, wama ashbaha dhalika, na yale ambayo yanafanana nayo. Kwa hiyo vyote hivyo ni maiti, wala si vitu ambavyo vilikuwa hai. Fantaqadha qawluhum binafsi alquran, kwa hiyo kauli yao ikatenguka kwa dalili kwa Qur'an, au kwa maelezo ya Qur'an, kwa maana kauli yao ikawa ni yenye kutenguka na ikawa kwamba haina nguvu yoyote ile. Amma zamuhum, ama kujigamba kwao, annana law qulna, kwamba sisi lau kwamba tungelisema inna Allaha hayyun, kwamba Allah yuko hai, shabbahnahu bil ahyai, kwamba sisi tutakuwa tumemfananisha na yuko hai. Walau qulna, na lau kwamba tutasema innahu mayitun, na lau kwamba sisi tutasema kwamba Allah ni mayit, shabbahnahu bil amwati, vile vile tutamfananisha na alikuwa maiti. Naqulu, sisi nasema fa innakum ala za'mikum hadha, sisi tunasema juu ya madai yenu haya, qad shabbahtumuhu bil jamadati, nyinyi mmemfananisha Allah na vitu vigumu. Vitu vigumu mnavijua kama ukuta, si mmefahamu? Yani mmemfananisha Allah na vitu hivyo. Fama dumtum taqulun, nyinyi hamjachakua kwamba mnasema innahu ghairu qabil lilhayat wal maut kalhajari, yani nyinyi muda wote huo mmedumu kwamba mnasema kwamba yeye si mwenye kukabiliana na uhai na mauti kama vile mawe. Faqad shabbahtumuhu biljamad, basi nyinyi mmemfanisha Allah na vitu ambavyo viko vigumu. Thumma naqulu lahum, kisha sisi tunasema kuambia wao, hab, manake jalia, annana tanazalna ma'akum, kwamba sisi tumeteremka sasa tuko pamoja na nyinyi. Lakini antum taqulun, lakini nyinyi mnasema innana la naqul innahu mawjud, kwamba sisi tunasema, asema innana la naqul, kwamba sisi hatusemi innahu mawjud, kwamba yeye yupo, wala ghairu mawjud, kwamba Wala kwamba maana yake kwamba innahu mawjudu, kwamba yupo, wala ghairu mawjudu, kwamba yeye wala hayupo. Fanafaitum anhum alwujud wal adam, kwa hiyo nyinyi mmekanusha kuwepo na kutokuwepo. Hadha mustahilun biittifaqi aluqalai, na hili ni jambo ambalo lisilowezekana, ni jambo ambalo kwa muhali sana kwa makubaliano watu wote wenye akili, sio kwa makubaliano watu wenye waliokuwa wenye kutumia dalili, kwa makubaliano ya watu wote wenye akili. Kwa hiyo maana yake waliokuwa hana akili ndio wanakwenda katika msimamo huu. Kwa hiyo wao ni watu ambao walikuwa hawana akili, sijui umeelewa? Kwa sababu nyinyi mkisema kwamba sisi tunamwabudia Allah, lakini mnasema sisi hatusemi kwamba yupo wala hayupo. Sasa yeye mko wapi? Eh? Mnasema mko wapi? Ina maana kwamba watu wenye akili hawezi kukubali jambo hilo, kwa sababu kitu kikizungumza chochote kile, ina maana hicho kitu kipo, hata ikiwa kwamba hatufanyi nini, hatukioni. Sijui umefahamu? Itikadi hii ndio wamekuja nayo baadhi ya watu katika baadhi ya vyuo hivyo vikubwa vikubwa hivyo vya nini? Kwa sababu unajua vyuo vya Kiislamu viliingiliwa na watu ambao walikuwa makafiri wenye itikadi kama hizo. Sasa mmoja alikuja akasomesha akasema kwamba Allah yeye hayupo, yani kwamba yeye hasifikani kwa kuwepo wala kutokuwepo. Akamwambia basi na wewe huna akili. Akasimama mwanafunzi mmoja akamwambia, na wewe mwalimu huna akili. Kwa nini? Akamwambia kwa sababu wewe si unafahamu, unasema kwamba una akili, hizo akili zako ziko hapo unaziona? Ambia sizioni. Kwa hiyo maana yake ndio huna akili, kwa sababu ndio kitu ambacho kwamba unakiamini, lakini kwamba ikiwa kwamba unamwamini Allah lakini unasema yupo, hatusemi kwamba yupo wala hayupo. Ina maana na akili nayo, kwa sababu huioni, utasema vipi? Ipo wala nimefahamu. Sasa ni mambo ambayo yalikuwa kwamba wenye akili hawezi akatumia hivyo. Na mwingine walikuja wakasema kwamba mazali kitu hakipo, yani hakionekani, ndo hakipo hicho, simefahamu. Na wakajibiwa kwa hoja hiyo hiyo ya wanafunzi ambao walikuwa wamewajibu. Na ulimwenguni kuna itikadi potofu nyingi sana ambazo ndo maulama wamezibainisha wakaziweka sawa na wakaziweka katika hali ambayo ilikuwa ya kuzibainisha kwa watu, watu wakafahamu potofu. Na hizi itikadi hizi zinawapata watu ambao walikuwa ni fasaha zaidi wa kuelezea. Sasa mtu akija akieleza na akaonyesha ule ufasaha, kwani jamani mashia itikadi zao mtu akielezwa kidogo ndo anafahamu kwamba mashia sio. Lakini hebu tizama namna alivyo wachukua watu. Ni wengi wamewachukua kwa sababu ya fasaha zao, lakini wanatumia na nguvu ya kimali. Ndio maana ikawa kwamba zile itikadi zao zinapata nguvu. Na kila nikiwa kuzungumza mashia basi lazima nimkumbuke shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Yaani hiyo lazima. Manake alionekana siku moja tu kazungumza kwamba hawa mashia watu wanatukana maswahaba na kadha na hivi na hivi, lakini baada ya kama wiki hivi kupita akajaonekana yeye sasa ndo anawasifu wale mashia. Sisi tumefahamu, anawasifu kwa sifa nzuri nzuri na tena anashiriki katika yale ambayo wanayafanya. Sasa nyinyi mnafikiria hapa imepita nini hapa? Eh? Kumepita nini? Kanunuliwa. Sisi tumefahamu. Wamekaa mashia akasema kwa huyu kwa sababu ndio shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam nzima na yeye kazungumza jambo hili, basi lazima sisi tufanye mikakati fulani. Kwa hiyo ikabidi wafanye nini? Wamnunue. Sasa mtu anawezekana kanunuliwa, sione hivi yani. Mtu anawezekana kanunuliwa, yani akanunuliwa ule mdomo wake na pesa zinakuwa ni nyingi sana. Yaani unaweza ukasema mimi msimamo bana, siwezi nikanunuliwa. Lakini ukitajua pesa ambazo watu walikuwa wamenunuliwa, yaani unaweza kukaa ukazihesabu boriti nyumbani, baadaye ukasema hata, au inawezekana pale ukajitia msimamo ukakataa, sema mimi bana sitaki mambo hayo. Lakini ukakaa nyumbani ukahesabu boriti zilivyo, sema maisha yenyewe ndo haya haya. Wale wameniambia tanulia gari, akesha na nyumba, akesha na mke watanipa wao kutoka Irani, mke wa Kimanga kama huyo, akesha na kila mwisho wa mwezi, kwanza mwezi huu tu baada ya kunipa mimi watanipa milioni 50, akesha kila mwisho wa mwezi milioni 20. Hata vipi yani kwa maisha ya Tanzania haya, nikiwa nao pamoja ndo nitazungumza lea kwao, lakini kwa niko mbali nitasomesha dawa tu salafia tu. Si umefahamu? Sasa hizi ni hali ambazo mtu zinakuwa zinampitikia baadaye ndio inakuwa hivyo. Na wao wakija mara nyingi kwanza huja anza kujengea msikiti na akaanza vitu kama hivyo, ikiwa kwamba wanataka kuchukua kidogo kidogo, lakini wao huja moja kwa moja kwa sababu pesa wanazitaja ni nyingi, pesa wanazitaja ni nyingi, na mara nyingi sana huangalia wale ambao wanasikilikana, wanasikilizwa ndio ambao Wanawataka. Zamani walikuwa wakiwachukua wakiwapeleka wapi? Irani. Yani wale mashekhe wale wakiwachukua wakiwapeleka wapi? Irani. Kisha baadaye tena funga nao mkataba. Nasallallahu alaihi wasallam. Allah tuhifadhi na Allah tunusurishe na hali hizo. Lianna almuqabalata baina alwujudi waladami muqabalata baina an-naqidain, sababu kulinganisha baina kuwepo na kuto kuwepo, kulinganisha baina ya vitu viwili ambavyo dhiddaini, ambavyo vinapingana. Yajibu, ni wajibu, idha irtafa ahaduhuma an yuthbita al-akhar au an yathbuta al-akharu, yani ni wajibu kitakapoondoka kimoja, an yuthbita al-akhara, kuthibitisha kingine, au an yathbuta al-akharu, kuthibiti kingine. Maana yake lazima kwamba kimoja kiwepo, kimoja ndio kiondoke. Wa antum taqulun, na nyinyi mnasema, la yajuzu an naqul, sisi haijuzu kusema inna Allaha mawjudun, kwamba Allah yupo, wala yajuzu an naqula inna Allaha laysa bimawjud, wala haijuzu kusema kwamba Allah hayupo. Fa idha qulta, utakaposema wewe innahu mawjud, kwamba yeye yupo, faqad alhatta, kwa hakika wewe utakuwa ushafanya nini? Ushabadilisha, ushaleta kitu ambacho kilichokuwa kwamba kistahiki kwa Allah. Wa in qulta, na ukisema wewe maadumu, faqad alhatta, pia utakuwa ushafanya nini? Ushabadilisha, ushafanya ilhad. Umefahamu? Maana yake ushakwenda kombo, ushabadilisha sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ghairu mumkin, hili ni jambo ambalo silowezekana. Wanaqul, na sisi nasema, alana shabahtumuhu bilmustahilati walmumtaniati, kwa hakika nyinyi mmemfananisha Allah na vitu ambavyo vilikuwa vistahili na vitu ambavyo vilikuwa vinazuilika, kwamba kwa maana haviingia akilini kabisa, allati la yumkin wujuduha, vitu ambavyo haviwezekani kuwepo kwake. Fahadha madhhabu albatiniya, haya ni madhehebu ambayo ya batiniya fillahi azza wa jalla, kuhusiana na Allah azza wa jalla. Yaquluna, asema la yumkin an nuthbita lillahi isman wala maana, haiwezekani kumthibitishia Allah jina wala maana, bal nanfi anhu annaqidaini, bali sisi tunapinga vile vitu viwili ambavyo vinakinzana, yani kuwepo na kutokuwepo, vyote tunapinga sisi, simefahamu? Na akikamatwa zaidi, basi anasema kwamba si jambo na mwachie mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah yeye mwenyewe jambo amelithibitisha. Wal akharuna, na wengineo, wa humul mu'tazila, nao ni nani? Ni mu'tazila. Mu'tazila wao wa ahlu dhahir, na watu wa dhahir, alladhina, wale ambao yaghaluna fi ithbati dhahir, ambao wao wamefanya ghuluu katika kuthibitisha dhahir. Yaquluna, wao wanasema innana nuthbitu alisma, sisi tunathibitisha jina, lakin la nuthbitu lahu maana, lakini sisi hatuthibitishi maana. Wanaqulu hadhihi alasma'u mujarradu a'lam faqat, wanasema kwamba sisi tunasema kwamba haya majina ni mujarradu a'lam, ni mujarradu wa vitambulisho tu, yani vyenye kumtambulisha Allah faqat tu, ai sami'un bila sami', kwa maana Allah yeye anaitwa nani? Sami'un, lakini bila kusikia. Sijui umefahamu? Na akasema alimun bila ilmi, na yeye Allah kwamba ni mjuzi, yani kwamba anaitwa kwa jina la alim lakini bila ilmi. Wa rahimun bila rahma, na wakasema kwamba yeye Allah anaitwa rahim lakini bila rahma. Wa hakadha ay mujarradu alam, kwamba ni mujarradu alam. Kama annaka taqulu li hadha ar-rajul, kwamba kama wewe unavyosema kwa huyo mtu Muhammadun wa huwa mudhammam, kwamba ukasema huyu ni Muhammad lakini yeye ni mwenye kusema vibaya, lakini jina lake anaitwa nani? Muhammad. Asema mudhammam ma fihi khaslatun hamida, ma fihi khaslatun hamida, hakuna kwake yeye jambo ambalo kwa lenye kusifiwa na lenye kushukuriwa na lenye kusema vizuri. Wataqulu li hadha ar-rajul Abdullah wa huwa min akthar ibadillahi yunkiru wujud Allah. Asema na wewe unasema kuhusiana na mtu huyu kwamba ni Abdullah, lakini na hali ya kwa yeye ni katika waja ambao wenye kumkufuru Allah tena wakubwa sana. Yunkiru wujud Allah, anapinga kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rahima ulama almuslimin. Yani shekhe ametolea kitu hapo hoja, yani nyinyi hamjaona ndani, sikilizeni. Yani yeye amekusudia kutolea mfano, anasema kwamba wana wewe unasema kumwambia mtu huyu kwamba Abdullah naye ni mja Allah, lakini kumbe yeye ni katika waja ambao wenye kumkufuru Allah, wanapinga kuwepo kwa Allah. Manake mfano wake hajaupeleka mbali na haya anayoeleza, sijui mfahamu. Yani ingesema kwamba ni mja ambaye yani kwamba anamkufuru Allah subhanahu, akafanya maasi haya na yale, lakini unamuita Abdullah, lakini ametolea mfano kwamba yunkiru wujud Allah, anapinga kuwepo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan, kwa ajili hiyo, maana kauli na maana kauli yetu Abdullah mujarradu alam, yani kwamba ni mujarradu alam, yuayinu musammahu, inaainisha yule anayoitwa faqat tu. Fahum yaqulun, basi wao wanasema inna asma Allahi hakadha, majina ya Allah yapo katika namna kama hiyo, majina ya Allah yapo katika namna kama hiyo.
Anasema alamu mahdha kwamba ni alama tu ambazo zinajulisha, laisa laha maana, hazina maana, wala tahmilu maana itlaqan, wala hayabebi maana moja kwa moja. Wa hadha alkalamu alladhi jaa bihi almuallif, na haya ni maneno ambayo alikuja nayo muallif, jaa bihi istitradan, amekuja nayo hali ya kuwa ni istitradan. Istitrada, andikeni maneno haya nikwambieni, an yatakallama au an ya'khudha almutakallim, an yatakallama au an ya'khudha almutakallimu fi maana, ni kuzungumza au kuchukua yule mzungumzaji katika maana, wa kabla an yutimmahu, na kabla ya kutimiza, ya'khudhu fi maana akhar, anachukua katika maana nyingine, au huwa naw'un min tajmil alkalam, au akachukua jambo jingine katika aina ya maneno, kwa sababu maneno haya alikuja nayo yako nje ya nini, ya somo tunakwenda nalo la tafsiri ya Qur'an. Shamaliza kuandika, anasema kwamba istitrad an yatakallama au an ya'khudha almutakallimu fi maana, ni kuzungumza au kuchukua yule mzungumzaji katika maana, wa kabla an yutimmahu, na kabla ile maana anayoielezea au anayozungumza au aliyochukua katika kuielezea, kabla kuikamilisha, ya'khudhu fi maana akhar, anachukua katika maana nyingine, au huwa naw'u min tajmil alkalam, au inakuwa ni katika aina ya kuyapambisha yale maneno kwa kukileta kitu kingine ambacho kilichokuwa kiko nje ya ile maudhui ambayo anayoisema, ndio inaitwa nini? Istitradan, inaitwa istitradan. Umefahamu? Kwa hiyo anasema au huwa naw'u min tajmil alkalam, au huwa naw'u min tajmil alkalam, au ni aina ya kupambisha yale maneno. Anasema wa hadha alkalamu alladhi jaa bihi almuallif, na haya maneno ambayo alikuja nayo muallif, jaa bihi istitradan, amekuja nayo hali ya kuwa ni maneno ambayo hayapo katika maudhui ya nini, ya tafsiri. Walaysa lahu dakhalun fi tafsir, hayana mwingio katika tafsiri ya Qur'ani, yako mbali kabisa, yako nje na tafsiri, lakini ameeleza kwa sababu kwanza ni fani yake alobobea, lakini vile vile ameeleza katika mlango kama kutolea mifano. Lianahu qala, na kwa sababu yeye ndo akasema, walaysa hadha mawdhu basti dhalika, kwamba hii sio nafasi yake ya kukunjua hayo. Allahumma illa an yuqal, isipokuwa patakaposema, qad yadkhulu fi tafsir, huenda pakaingia katika tafsiri, min haythu, kutokana na namna, inna fil qur'ani asma'un kathira, kwa sababu katika Qur'ani kuna majina mengi, lillahi azza wa jalla, ya Allah azza wa jalla, kwa ajili hiyo ndio inaingia ndani yake. Anasema wa innamal maqsudu, na kwa hakika si vinginevyo maksudio, anna kulla ismi min asma'ihi, kila jina katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, yadullu ala dhatihi, yanajulisha juu ya dhati yake, wa ala ma fil ismi, na yale ambayo yalikuwemo katika jina lake, min sifatihi, katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadullu aidan, na yanajulisha vile vile ala sifa, juu ya sifa allati ambazo fil ismi al-akhar, katika jina jingine, bitariqi luzum, katika njia ambayo ya kulazimiana. Qala asharihu Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, inna al-isma, kwa hakika jina, yadullu ala sifa, najulisha juu ya sifa, allati, sifa ambayo tadhammanaha, ambayo ilikuwa imekusanywa ya tadhammanaha, ambayo hilo jina limekusanya sifa hiyo, wa ala sifatin ukhra, na juu ya sifa nyingine, tadhammanaha ismun akhar, ambayo imekusanywa na jina jingine, bitariqi luzum, katika njia ya kulazimiana. Mithaluhu, mfano wake, ismu al-khaliq, ismu ya khaliq, yani kwamba mtu akisifikana kwa sifa ya khaliq, kuna sifa ambayo imelazimiana na khaliq. Simefahamu? Muumbaji siku zote lazima awe na maarifa, awe ni mtambuzi. Kwa hiyo kuna sifa ambazo zimelazimiana na khaliq. Ah, huyu jamaa mtengenezaji. Kwa hiyo kuna sifa ambazo zimeambatana na nini? Mtengenezaji ana experience, ana ujuzi, ana kadha na hivi, ndio maana akaitwa nani? Mtengenezaji. Kwa hiyo kuna sifa zimelazimiana na lile jina ambalo unamuita nalo. Simefahamu? Ndio maana ya bitariqi luzum. Mithalu, mfano wake, ismu al-khaliq, jina la al-khaliq, dalla ala dhat, kwanza najulisha juu ya dhati, wa ala sifati al-khalqi, na juu ya sifa ya khalqi, wadalla, na najulisha ala ilmi, juu ya elimu, kwa sababu haiwezekani akaitwa yeye muumbaji akisha hana elimu ya kuumba, hicho ni kitu hakiwezekani. Alladhi, jina ambalo au elimu ambayo anasema tadhammanahu, imekusanywa ismu al-alim, na jina la al-alim, wa ala al-qudra, na vile vile inajulisha juu ya qudra, uwezo, allati ambao tadhammanaha ismu al-qadir, ambayo imekusanywa na jina al-qadir. Wadalla ismu al-khaliq, kwa hiyo imejulisha jina la al-khaliq ala al-alim wal-qadir, imejulisha vile vile juu ya ujuzi na imejulisha juu ya uwezo. Simefahamu? Kwa sababu hizi ni sifa ambazo zilikuwa zimeambatana na jina la al-khaliq.
Li'annahu la yumkin, kwa sababu haiwezekani. Li'annahu la yumkin, kwa sababu haiwezekani. Li'annahu la yumkin, kwa sababu anasema haiwezekani, an yakhluqa, yani kuumba, illa biilmi, isipokuwa lazima papatikane elimu. Wa biqudrati, na vile vile kwa nini? Kwa uwezo. Walihadha qala Allahu azza wa jalla, na kwa ajili hii ndio amesema Allah azza wa jalla, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati, Allah ndio ambaye aliumba mbingu saba, wa min al-ardi mithlahunna, na vile vile akaumba kutoka na ardhi mfano hizo mbingu saba. Yatanazzalu al-amru bainahunna, likawa inateremka amri baina mambo hayo. Litaalamu, ili nyinyi mujue, anna Allah ala kulli shay'in qadir, ya kwamba yeye Allah juu ya kila kitu ni muweza. Wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma, na kwamba yeye Allah amekizunguka kila kitu kwa elimu. Wa hadha wadihun, na jambo hili liko wazi wazi. Falau anna ahadan, lau kwamba yeyote yule, sanaa jihazan, ametengeneza chombo, min alajhizati, katika vyombo, fala yumkin an yasna'ahu, haingii akilini kwamba haiwezekani kwamba yeye akitengeneza chombo hicho, wa huwa la yadri, na hali ya kwa yeye hajui, kaifa yasna'ahu, vipi yeye akitengeneze, wala yumkin an yasna'ahu, na hali ya kwa yeye hawezi, hana uwezo wa kukitengeneza. Wa huwa ashallu, na hali ya kwa yeye ameparalyze. Tumefahamu, yeye ameparalyze, yani mwili wake wote umekosa nguvu. Laisa lahu qudra, hakuna kwake, li'annahu laisa qudra, kwa sababu hakuna nguvu wala hakuna uwezo wa kuweza kuyafanya hayo. Wakadhalika asma'u nabii, na vile vile majina ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuna maelezo kwa sana musajjalati, maana yake venye kurekodi hivyo, musajjilati venye kurekodi. Sana hadha, metengeneza haya kutokana na vile venye kurekodi tayari. Wakadhalika asma'u nabii, na namna kama hivyo majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mithlu Muhammad, mfano wa Muhammad, wa Ahmad na Ahmad, wal Mahi. Mahi wanasema kwamba mwenye kufuta yale ambayo alikuwa wako nayo kabla ya kuja yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake kwamba amefuta vile vifungo ambavyo walivyokuwa navyo wale ambao walikuwa wamejitia katika vifungo, kwa sababu waliikiwa sheria, baadaye sheria ile wao wakataka kwamba mambo mengine yako kinyume na vile, kwa hiyo Allah akawatia katika vifungo. Kwa hiyo kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaondoshewa vifungo vyote vile, kwa hiyo amekuja kuvifuta vile vifungo. Al-Hashir, na vile vile Hashir, wal Aqib, na vile vile Al-Aqib. Wakadhalika asmaul Quran, mithlu al-Quran, mfano wa Quran, wal-Furqan, wal-Huda, wash-Shifa, wal-Bayan, wal-Kitab, wa mthalu dhalika, na mfano hayo. Fa idha kana al-maqsudu asail, ikiwa kwamba maksudio ya muulizaji taayini al-musamma, kuainisha kile ambacho kinachoitwa, abarna anhu, sisi tutamtolea maelezo kuhusiana na jambo hilo, bi ayi ismin kan, kwa jina lolote litakalokuwa, idha arafa musamma hadha alism, atakapotambua yeye kwa jina hili. Sisi tumefahamu? Yani wewe unawezekana kwamba una mufradati nyingi za maneno au una maana nyingi za kumuelezea mtu. Anataka kujua Masjid Faruq, sisi tumefahamu? Sasa wewe una njia nyingi za kumueleza Masjid Faruqi ndio msikiti gani, ukoje na vitu kama hivyo. Umefahamu? Mwingine unaweza kumueleza ule unaitwa Al-Qaida. Akashafahamu, kumbe Al-Qaida. Sisi tumefahamu. Mwingine unaweza kusema kwamba wewe ukipita pale kibanda maiti pale, ukipita nje hiyo utakuta pale kuna kitu fulani, basi ukipita nje hiyo moja kwa moja utakuta msikiti Faruq. Mwingine ataeleza kwa maana nyingine. Sisi tumefahamu. Kwa hiyo wewe utamueleza mtu kwa kile ambacho unajua kwamba hichi atakufahamu kwa haraka sana. Kwa hiyo ina maana sisi tuzungumze watu kwa kadri yani ya akili zao na ufahamu wao. Sio hadithi ya Mtume, kwa sababu ya maneno yameegemezwa kana kwa Mtume sallam kwamba zungumzeni watu kwa kadri, zungumzeni na watu kwa kadri yenu ya akili zao. Si hadithi ya Mtume. Naam, anasema faidha au mfano ile hadithi inayosema kwamba anzili nasa manazilahum, yani maneno ambayo maana yake ni sahihi, lakini kwamba yani kwamba kuhusiana kwa kuegemezwa kwa Mtume sallallahu maneno ambayo yalikuwa hajathibiti. Simeelewa hapo? Yani kwa katika hali kama hiyo. Na baadhi ya maneno yanakuwa yamethibiti kwa tabiina, lakini kwa Mtume sallallahu anakuwa hajathibiti. Lakini sasa wengine huona kama imethibiti kwa Mtume sasa, kwa sababu ule mweko wake wa maneno watu wanaona hajathibiti haya. Kwa mfano kama maneno hayo anzili nasa manazila, Sheikh alipokuwa anaeleza wakati tuko masomoni, sasa akaeleza kwamba hii sio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Wala haijathibiti. Akaeleza maelezo pale, sababu alikuwa anasomesha somo la mustalah hadithi. Sasa kuna kichaa kimoja Yemen, kuna vichaa, simefahamu. Sasa kikanyanyuka nyuma huko, ina maana shekhe, si hadithi ya mtume hiyo. Wakati huo shekhe kashanyanyuka, anaelekea, ndo anakuwa na nafasi wake pamoja na wale walinzi wake, anaelekea ndani. Sheikh, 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 ina maana sio hadithi ya mtume hiyo. Ushafahamu? Sasa shekhe tena hakuweza kujibu chochote katika yale ambayo alikuwa anaeleza pale. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno yanakuwa yamethibiti kwa matabiina na wengineo katika wema ambao walikuwa wametangulia. Sasa kwa sababu kuna sehemu inawezekana yale maneno yakaingia na watu wakawa wamechukua yale maneno, mwingine inawezekana kaja sadai akasema kwamba qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah, au baadhi ya watu kutokana na kutokujua maneno ya mtume ni yepi na maneno ambayo maswahaba ni yepi, yeye akaona kwamba ni maneno ya mtume. Au baadhi ya wakati mtu inawezekana amesahau, yeye ameyachukua yale maneno akajua kwamba maneno ya mtu fulani, lakini kwamba akili yake ikamhukumia kwamba ni maneno ya mtume, kwa hiyo akasema amesema mtume. Kwa hiyo mtu akadaka maneno yale kwamba ni maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea hivyo, na ndio maana ulama wamekuja akaandika vitabu. Kuna kitabu ambacho kimeandikwa kimoja kinasema hadithul mashhura lakinaha la tasihu ani nabii, hadithi ambazo kwa maarufu lakini haijasihi kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nyingine inasema laisa min qawli nabii, yani sio katika kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kitabu ambacho anakwambia sio katika kauli ya mtume, akisha anakuwekea hiyo kauli, akisha baadaye anaichambua ile, akisha baadaye anakwambia na hii inaenda na sambamba na maneno ya mtume haya yanayosema kadha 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 kadha. Kwa hiyo unapata kubainikiwa kumbe haya sio maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiyo vitabu muhimu sana mtu awe navyo. Naam. Mbona shampotea? Anasema waqad yakunu ismu alaman, ndipo hapo. Ndipo. Waqad yakunu ismu alaman waqad yakunu sifa, huenda jina likawa kwamba ni nini, ni kitambulisho, na huenda ikawa ni sifa. Kama ni yasalu an qawlihi, kama ambaye anauliza kuhusiana na kauli yake, wa man a'rada an dhikri, na yoyote ambaye mwenye kupuuza kutokana na utaji wangu, ma dhikruhu fayuqalu lahu huwa alquran, ni upi utaji wake, patasemwa kwamba yeye kwamba ni Qur'ani, mathalan kwa mfano, au ma anzalahu min alkutub, au yale ambayo alikuwa ameteremsha katika utaji. Fa inna dhikra masdar, kwa sababu dhikra ni masdar, wal masdar taratan yudafu ila alfa'il. Masdari anasema kwamba wakati mwingine inaegemezwa kwa fa'il, wa taratan ila maf'ul, na wakati mwingine inaegemezwa kwa nani? Kwa maf'ul. Kwa hiyo kwa mujibu wa ibara ya jana ya Abu Musa hapa aliposema kata alim, itakuwa inafaa, itakuwa haifai? Nakuuliza nyinyi, kwa sababu ni masdar, itakuwa haifai kwa sababu ile bado fa'il yenyewe haikusudiwi kwamba Allah, kwa sababu Allah yeye mwenyewe amefanya, amejithibitishia asmaullahi wa sifatihi ni tawqifia. Sijui umefahamu? Yani asmaullahi wa sifatullahi ni tawqifia, lazima kwanza umsikie mwenyewe Allah amejithibitishia au amethibitishwa nana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ha? Ha? Katika lawazim. Tumekufahamu jana, tumekufahamu na kusudia nini, lakini kwamba sisi tulikuwa tunatirika na ule siyaki ya maneno, na wewe pia ulikuwa huko katika hiyo hiyo lawazim ya siyaki ya maneno kwa mujibu wa kitabu chako. Naam. Anasema fa idha qila, pakisemwa dhikrullahi bil maana thani, pakisemwa kwamba dhikri ya Allah kwa maana thani, kana ma yudhkaru bihi mithlu qawli al-abdi subhanallah, imekuwa kwamba ni yale ambayo yanatajwa kwayo, kwa mfano kauli ya abdi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Wa idha qila bimaana al-awwal kana ma yadhkuruhu huwa wa huwa kalamuhu, yani kisema kwamba kwa maana ya pili kwamba ikiegemezwa kwa nini, kwa mafuulu, itakuwa ni yale ambayo anotajua kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio zile dhikri za mwanadamu ambazo anazitaja kumtaja nani? Allah. Kwa hiyo Allah atakuwa nini? Mafuulu kweli, kwa sababu ndo anaelezwa na anatajwa yeye. Simefahamu? Na ikiwa ya mwanzo maana ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataja yeye mwenyewe. Wa hadha huwa almuradu fi qawlihi, na hii ndio maksudio katika kauli yake, wa man a'rada an dhikri, li'annahu qala qabla dhalika, kwa sababu Allah amesema kabla hapo, fa imma yatiyannakum minni huda, basi ima itakujieni kutoka wangu mimi uongofu, faman ittaba hudaya, basi yoyote ambaye atakayefuata mwongozo wangu, fala yadhillu wala yashqa, basi mtu huyo hatopotea wala hatakuwa mwovu. Wahudahu huwa ma anzalahu min adh-dhikr, ni uongofu wake Allah ni yale ambayo alikuwa ameteremsha katika ile dhikri. Waqala ba'da dhalika rabbi limahshartani a'ma wa qad kuntu basira, Akasema baada ya hapo atasema mja, Mola wangu, ewe Mola wangu, kwa nini umenifufua mimi hali ya kuwa ni kipofu na hali ya kuwa mimi nilikuwa nikiona? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, namna kama hivyo wewe imekujia nini? Imekujia aya zetu na wewe ukafanya nini? Ukazisahau. Walmaqsudu, na maksudu yake anasema ayarifa anna dhikra huwa kalamuhu almunazzal, ni kutambua kwamba nini dhikri ni maneno yake ambayo yalikuwa yameteremshwa, au huwa dhikru alabdi lahu, au ni dhikri ya mja kumtaja huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Fasawaun qila dhikri kitabi, sawa ikisema kwamba dhikri ni kitabu changu au kalami au hudai au nahu dhalika, fa inna almusamma wahid, kwa sababu ambacho kinachoitwa ni kimoja. Huna yaqulu almuallif, hapa anasema muallif rahimahullahu ta'ala, idha kana almaqsudu sa'il, itakapokuwa maksudio ya muulizaji, yani alladhi yasalu an tafsiri aya, akawa anaulizia kuhusiana tafsiri aya min alquran, katika Quran, ta'yin almusamma ni kuainisha kile ambacho kinachoitwa, abarna anhu, sisi tutatolea maelezo, bi ayi ismin, kwa jina lote kana lilokuwa. Idha arafa musamma hadha alismi, yani pale ambapo atakapotambua, yani huyo anaoitwa kwamba ni mtu fulani, yani ya jina hili. Falau qala sa'il, lau kwamba atasema muulizaji, ma maana qaulihi ta'ala, nini maana kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa man a'rada an dhikri, wal huwa anasema wa hal muradu bi dhikri almudafu ila alfa'il au almudafu ila almaf'ul, yani anna almaana, hal almaana man a'rada an dhikrihi iyaya, au almaana man a'rada an dhikri alladhi anzaltuhu ilaykum. Tumefahamu hapo? Waljawabu ala dhalika, na jawabu jambo hilo, annahu yuhtamalu an yakuna almaana man a'rada an dhikri, ay an dhikri iyaya, yoyote ambaye atakayepuuza kunitaja mimi, kama qala ta'ala wa aqimis salata li dhikri, nasimamisha swala kwa ajili ya utaji wangu mimi, ay litadhkurani biha, ili wewe unitaje kwa dhikri hiyo. Falmaana lidhikri, basi maana kwa kunitaja mimi, ay lidhikrihi iyaya, kwa kule kutaja kwake mja kwangu mimi. Wayuhtamalu an yakuna almuradu bidhikri, na pia inatafsiriwa kuwa maksudio yake kwa utaji wangu mimi, ai maana yake ma anzaltahu, ni yale ma anzaltuhu alayhi, ni yale ambayo nilikuwa nimemteremshia yeye, mina dhikra, katika ule utajo na ule ukumbusho. Wa huwa alquran, nayo ni Quran, au biibarati a'am, au kwa ibara ambayo ilikuwa imekusanya maana pana. Wa huwa ahsan, nayo ni nzuri zaidi, ma anzalahu Allah, yale ambayo Allah aliyoteremsha, min alkutubi, katika vitabu. Falmaana, yani hapo anakusudia kwamba wa huwa alquran, nayo ni Quran, lakini akasema au biibarati, au kwa ibara aamu iliyokuwa imekusanya maana pana zaidi, wa huwa ahsan, nayo ni nzuri zaidi, wa huwa ma anzalahu Allahu min alkutubi, tusihusishe katika Qur'ani tu peke yake, tumefahamu, bali yale ambayo Allah aliyoteremsha katika nini, katika vitabu. Na hivi ndivyo ambavyo yani Sheikh Ibn Uthaymeen, yani mashallah, ana akili ya mbali sana namna vile ambavyo anavyoelezea, na ndio maana kwamba anastahili kweli aitwe faqihu la asr, kwa sababu ya ile logic yake, kwa sababu anakuchukua kilogic anakupeleka katika ile sehemu husika ya jambo. Umefahamu? Kwa sababu ya ule ufahamu ambao ulikuwa umekwenda dipu sana. Na ukisoma vitabu vya Sheikh Ibn Uthaymeen basi pamoja na maulama wengine vinakujenga katika ule ufahamu na ule udadavuzi ambao ulikuwa ni mkubwa sana, udadavuaji ule ambao unakuwa unakuweka katika hali ambayo ilikuwa pana kabisa, yani kukupeleka katika hali ambayo na wewe kwamba ile akili yako uitume mpaka ifikie kama vile ambavyo shekhe anavyofafanua. Ndiyo mtu ambaye anasoma masala ya fiqh anatakana kwamba awe ni mtambuzi sana. Mtu anaweza kukuuliza tu kuoa wake wanne inafaa au haifai? Simefahamu? Au mtu anaweza kukujia akakwambia vipi yani mtu kuingia msikitini la asiri kabla swala la asiri akaswala rakaa sita, imekuja hii imethibiti? Wewe haraka utamjibu vipi? Utamjibu vipi? Haikuja. Lakini kwamba hutakikani umjibu hivyo, naambia hapo kuna tafsiri, kuna pambanuzi. Kama ameingia msikitini na swala haijaswaliwa, inawezekana kwa rakaa mbili alizoswali za tahiyatu masjid, rakaa mbili alizoswali nyingine labda za udhu, na rakaa mbili alizoswali nyingine za kablia. Kwa hiyo ukizunganisha na kwa sita hizo, ikiwa ni hivyo inafaa. Simefahamu? Ikiwa ni hivyo na nini inafaa. Lakini ikiwa kwamba labda amekuja yeye akaswali rakaa sita zote akesha akazitenganisha akasema kwamba hizi sio za nini, sio za kablia wala sio za nini wala sio za nini, kaswali sita kwa wakati mmoja, hapo itakuwa jambo nini halifai. Sijumeelewa?
Sasa na wake wanne vile vile, hii mtaichambua nyinyi. Naam. Naam, anasema falmana man a'rada 'anil kutubi allati anzaltuha, basi maana ya yule ambaye mwenye kupuuza vitabu ambavyo nilivyokuwa mimi anzaltuha, ambavyo nilikuwa nimeviteremsha, liyadhakkara biha, ili awaidhike navyo. Wa hadha almaana, na maana hii, ila lafdhi, katika lafdhi, au ila siyaqi, au katika mtiriko, aqrab, ndio karibu zaidi. Liqaulihi, kwa kauli yake, fa imma yatiyannakum minni hudan faman ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa waman a'rada an dhikri, kama ambavyo aya ishatangulia hizo ndio katika sura Taha. Falmuradu bidhikri huna, basi maksudio ya dhikri hapa hudahu ni ule mwongozo wake Allah, alladhi anzalahu, ambao umeteremsha, liannahu qala, kwa sababu yeye amesema, faman ittaba hudaya, basi yoyote ambaye atakayefuata mwongozo wangu, waman a'rada an dhikri, na yoyote ambaye atakayepuuza utaji wangu, walakinahu abbara, lakini Allah ametolea maelezo bil i'rad an dhikrihi, katika jambo la kupuuza ule utaji wake, lianna fima anzalahu min alhuda tadhkiran lilinsan wa indharan lahu wa takhwifan, kwa sababu katika yale ambayo alikuwa ameyateremsha kwa mwanadamu katika uongofu kuna nini? Kuna tadhkiran lilinsan, kuna ukumbusho, kumkumbusha mwanadamu na wa indharan lahu, na kumuonya huyo mwanadamu, wa takhwifa, na vile vile kumkhofisha mwanadamu. Fahuna, basi hapa, idha saala ani dhikri, mtu atakapouliza kuhusiana na dhikri, faqila lahu, pakasema kwamba yeye adhikru qawlu subhanallah, dhikri ni mtu kusema subhanallah walhamdulillah, na kusema alhamdulillah wallahu akbar, sara tafsiran sahiha, itakuwa ni tafsiri ambayo ilikuwa sahihi. Sijui umefahamu? Yani itakuwa ni tafsiri ilikuwa sahihi, sio kama mwambia wewe umempa tafsiri ilikuwa batil, sio tafsiri yake, tafsiri ilikuwa sahihi. Wa idha sala an dhikri, na atakapouliza kuhusiana na utaji wangu, faqulna lahu, tukasema sisi, dhikruhu ma anzalahu min alkutubi, ni yale ambayo aliyoteremsha kutoka katika vitabu, ala ibadihi, juu ya waja wake, sara maana sahiha, vile vile itakuwa ni maana iliyokuwa sahihi. Lianna al-lafdha, kwa sababu lafdhu salihun lahuma jamia, ni lenye kufaa kwa maana zote mbili. Wa hadha ikhtilafu tanawu, na hii ni ikhtilafu tanawu, la ikhtilafu tadad, sio ikhtilafu tadad. Lianna al-maana athani la yudadu al-maana al-awwal, kwa sababu maana ya pili haipingani na maana ya mwanzo, haiendi kinyume na maana ya mwanzo. Fakullu ma anzalahu Allahu azza wa jalla fahuwa mustalzimu lidhikrihi wa huwa tadhkiru liibadihi, basi yote ambayo Allah aliwateremsha kwa waja wake ni yenye kulazimiana na kule kumtaja yeye, nayo ni ukumbusho ambao unawakumbusha waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo fikeni hapo, wallahu a'lam.